Maswali ni mengi. Kwa nini Talibani inawarudisha wanawake waliotakaliwa kwa wanaume zao wa zamani? Miaka 3 baada ya Talibani kurejea madarakani, marekebisho yao ya mfumo wa sheria wa Afghanistani yana athari kubwa kwa maisha ya watu. Talibani wanaripoti kwamba majaji wao sio tu wanazingatia sheria za sasa, wanarudi nyuma na kufanya kazi kwa muda wa ziada kurekebisha maamuzi ya hapo awali. Katika mpango mkubwa, umma umepewa kifaa cha rufaa bila malipo. Hii inasababisha makumi ya maelfu ya kesi za koti kusikilizwa tena chini ya sheria ya Talibani. Wanasema athari ni zaidi kwa wanawake. Baadhi ya watalaka zinazotolewa chini ya utawala wa zamani hutangazwa kuwa ni batili na ni batili. Hii inawalazimisha wanawake kurudi kwenye ndoa wasioitaka, na majaji wanawake wametengwa na mfumo wa sheria. Wanawake hawana uwezo wala akili za kutosha kubembelezwa, kwa sababu kulingana na kanuni zetu za sheria, kazi ya mahakama inahitaji watu wenye akili ya juu kabisa, inasema Talibani. Siku 10 baada ya Taliban kurejea madarakani, Bibi Nasrata mwenye umri wa miaka 20 alikuwa akimsaidia mama yake jikoni wakati baba yake alipokuja nyumbani ghafla. Bibi huyo alimsikia baba yake akimwambia kaka yake mkubwa na akawasogelea. "Niliposikia jina langu, moyo ulianza kunidunda, machozi yakaanza kunitoka," anasema mwanadada huyo. Mahakama ya Talibani katika jimbo lililozaliwa Uruzgan alichukua kesi yake tena. Alipokea wito wa kufikia mahakamani kuhusu kesi yake ya talaka. Nastana aliolewa na mtu ambaye hakumpenda. Baba yake amekubali kumwoza binti yake kwa mwanaume fulani mara tu alipovunja ungo. Nasrati alikuwa na umri wa miaka 7 wakati huo. Desturi hii inafuatwa ili kusuluhisha ugomvi wa familia inayojulikana kama ni ndoa mbaya. Desturi hii inalenga mageuzi adui wa familia kuwa ni rafiki. Naxmast alikuja kumchukua mkewe nyumbani wakati Nastana alipokuwa na umri wa miaka 15, lakini Nastat mara moja alifungua kesi ya kujitenga na hatimaye alipata uhuru wake tena. "Niliambia mahakama mara kadhaa kwamba sikuwa na hamu ya kuolewa naye," anasema Nastata. "Hatimaye nilishinda kesi hiyo baada ya takribani miaka 2 ya mapambano mahakamani." Anasema mahakama ilinipongeza na kusema sasa ametakiliana na anaweza kuolewa na yeyote atakayemtaka. Tafrija iliandaliwa kijijini kwake kuashiria hii. Chakula kilitolewa kwa marafiki na majirani kwenye msikiti wa eneo hilo. Lakini mwaka mmoja baadaye Talibani walichukua madaraka. Aina kali ya sheria za Kiislamu zilianzishwa haraka kote nchini. Mume wake wa zamani ambaye sasa ni mwanachama wa Talibani aliomba mahakama kubadilisha uamuzi uliotolewa chini ya serikali iliyopita. Wakati huu Nasrati aliwekwa nje ya kesi mahakamani kulingana na sheria. Talibani walisema nifikirie kotini kwa sababu ni kinyume cha sheria. Wakasema kaka yangu aniwakilishe badala yake. Walisema kwamba ikiwa hakutakubaliana na hili watamkabidhi dada yangu kwa nguvu, anasema Sham, kaka yake Nasrat mwenye umri wa miaka 28. Mahakama ilibadilisha uamuzi wa awali hata Sham alipomsihi hakimu kwamba uamuzi huo mpya ungeweza kuwapa maisha dada yake katika hatari kubwa. Nasrata aliamuru kwamba arudi mara moja kwa mume wake wa zamani. Nasrata aliwasilisha rufaa ili kupata muda wa kutoroka nchini. Nasrata aliacha mji wake na kukimbilia katika nchi ya jirani na kaka yake. Huko Uruzgan, anakwambia hakimu alikata na alikataa kuzungumza na vyombo vya habari. Hata hivyo, tulienda kwenye mahakama ya juu ya Taliban katika mji mkuu Kabul kutafuta majibu. Majaji wetu walichunguza kesi hiyo kutoka katika pande zote na wakatoa uamuzi kwa kumpendekeza Hekmani, afisa wa habari wa mahakama ya juu kabisa, alisema uamuzi wa awali utawala mbovu wa kubadilisha ndoa Hekmani na Nasrati walikuwa ni kinyume cha sheria na sheria.
Za ndoa kwa sababu Hekmal hakuwepo wakati kesi ambayo ilikuwepo mahakamani. Tulijaribu kuzungumza na Hekman lakini hatukuweza kuwasiliana naye. Kesi ya Nasrat ni mojawapo ya kesi zipatazo takribani 355,000 zinazodaiwa kutatuliwa tangu serikali ya Talibani ilipoingia madarakani Agosti 2021. Kundi la Talibani linasema kwamba nyingi kati ya hizo ni kesi za jinai. Inaripoti kuwa takribani asilimia 40 ya kesi ni migogoro inayohusiana na ardhi na asilimia 30 inahusiana na masuala ya kifamilia ikiwa ni pamoja na talaka. BBC haikuweza kuthibitisha takwimu hizi zilizotolewa na serikali ya Taliban. Talibani waliporudi madarakani waliahidi kukomesha ufisadi wa siku za nyuma na kutoa haki. Waliwaondoa majaji wote kwa utaratibu na kutangaza wanawake kutostahili kushiriki katika mahakama. Wanawake hawana uwezo wala akili za kutosha kubembelezwa kwa sababu haki ya mahakama inahitaji watu wenye akili ya juu kulingana na kanuni zetu za sheria, alisema Abdulrahman Rashidi, mkurugenzi wa mambo ya nje wa mawasiliano katika wa zamani wa mahakama ya juu ya Afghanistani Wawiz Amini ni mmoja wa majaji wanawake walioondolewa na kundi la Talibani. Anasema mwanamke kama Anaslata anapaswa kulindwa chini ya sheria. Ikiwa mwanamke atampa talaka mumewe na hati za mahakama zinadhibiti hilo, ni jambo la mwisho. Mabadiliko ya serikali hayabadilishi maamuzi ya kisheria. Pia alisema kuwa kuwaondoa majaji wanawake anakwambia kutawakomesha ulinzi mpya wa kisheria kwa wanawake. Pia alisema kuwa kuwaondoa majaji wanawake kutakomesha ulinzi mpya wa kisheria kwa wanawake. Tulitekeleza jukumu muhimu katika mahakama. Moja ya mafanikio yetu ni sheria na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake. Mwaka wa 2009 pia tulifanyia kazi udhibiti wa makazi ya wanawake, sheria ya ulinzi wa watu maskini pamoja na sheria la kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu, alisema. Baada ya kuhudumu katika kilele cha mfumo wa sheria wa Afghanistan kwa zaidi ya muongo mmoja, Jaji Amini aliazimika kuondoka nchini humo. Wakati Taliban walipoingia madarakani, anasema kwamba alipokea vitisho vya kuuawa kutokana na wanaume ambao alikuwa amewadhibu hapo awali. Kanuni zetu za kiraia zina zaidi ya nusu karne kumekuwepo tangu kabla ya kuanzishwa kwa Talibani, anasema Amini. Sheria zote za kiraia na adhabu ikiwa ni pamoja na sheria za talaka zinatokana na Kalhas. Katika mahakama kuu ya Talibani tulionyeshwa nyumba. Katika mahakama kuu ya Talibani tulionyeshwa chumba ambacho lundo la hati za kesi za mahakama ziliwekwa kwenye rafu, ikiwa ni sarafu ndogo ya ofisi ambapo wafanyakazi wote wa serikali iliyopita walioajiriwa wapya na Talibani walitumia madawati. Pia tuliambiwa kuwa idara mpya ya mahakama imefungua tena kesi nyingi ambazo ziliamuliwa wakati wa utawala uliopita huku rufaa mpya zikiwasilishwa. Mahakama za awali zilifanya maamuzi ya kuzingatia sheria za jinai na kiraia, lakini sasa hukumu zote zinatokana na sheria ya Kiislamu, alisema Abdurrahman Rashidi. Talibani wanategemea zaidi sheria za kidini ya Halat Fiqh. Ilianza karne ya 8, ilifuatwa katika ulimwengu wote wa Kiislamu pamoja na miliki ya Ottomani. Inafanyika katika nchi mbalimbali za Kiislamu hadi leo. Tangu akimbilia nchini jirani, Nasrat amekuwa akijificha chini ya mti kwenye njia ya miguu kati ya barabara mbili zenye shughuli nyingi. Anakaa akiwa ameshikilia hati zilizofungwa vizuri kwenye kifua chake. Hicho ndicho ambacho pekee cha utambulisho kama ni mwanamke huru asiye na kifungo cha ndoa. Niligonga milango mingi ikiwa ni pamoja na UN kuomba msaada, lakini hakuna aliyesikia sauti yangu. Msaada uko wapi? Je, sina haki ya kuwa huru kama mwanamke? Anauliza Nasrat.